Sana ya kutoka mle ndani jinsi alivyokuwa, alafu ni ukiangalia ni kwa kisifa pale zile pale alionekana ni mama mchungaji. Sasa anakuja na mazingira haya, anatakiwa aishi maisha haya. Basi akamfuata kwenda kumuhoji, na wewe ulikuwa unatokea wapi? Ah, mimi nilikuwa uwani. Ulikuwa uwani eti ina maana mimi sijakuona umetokea wapi? Mimi nilikuwa uwani. Ulikuwa uwani na hakika ulikuwa uwani eti nilikuwa uwani. Hebu njoo hapa. Basi mimi wakati unahojiana, kwa sababu nyumba zao hazikuwa mbali sana mimi. Wakati unahojiana mimi nilikuwa mlangoni nimetega sikio nasikilizia. Ulikuwa uwani eti eh. Basi yule mchungaji sijui alimvua kile alivuta kile kitenge. Mimi nilisikia tu usinivue nguo, usinivue nguo. Namuuliza mbona hujavaa chupi? Siku hizi unatembea bila chupi. Kama mimi nimekwambia kama nilikuwa uwani. Basi ubishi hapo na pale. Mimi nikashangaa mlango wanafungua mlango, maana walikuwa wanabishania ndani. Baadaye nikaona amemshika mkono mke wake. Anakuja naye mpaka mle nilipokuwa. Umeona, akafika ndani akaingia ndani na mke wake. Afika akaniambia dogo, vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia dogo, kweli umefika stage unatembea na mke wangu? Nikamwambia mke wako? Eti yeye mke. Nikamwambia mzee, yani katika siku ambazo umenikosea ni leo. Mzee, kwa heshima niliyokuwa na kuheshimu, mimi leo nikatembea na mke wako. Kaambia wewe acha kukuniaktia, mke wangu umetembea naye. Mimi mbona mke wako ameniambia kwamba alikuwa humu. Nikamwambia mzee, mimi sio mwendo wazimu. Yaani mimi ninachokuambia amini hivyo. Amini ninachokuambia. Mimi mke wako hajaja humu na wala mimi yani sina hata yani historia naye mimi sina na sinaga maongezi, ni kama unavyonijua mzee. Kwa hiyo leo mimi nakuwa mgeni kwako kweli mzee wangu. Mimi mchungaji nakuwa mgeni kwako. Mimi sijafanya chochote kile, naomba uniamini. Na kitu kilichonishangaza, huwezi amini, siku zote naishi, yani miezi yote ile niliyokaa pale kwa yule mchungaji. Mpaka rafiki yake nilikaa karibia miezi 9, nilimaliza kama miezi 8. Zilikuwa zimebaki siku chache sana nimaliza kama miezi 9. Siku zote nilizokuwepo pale naishi na wewe mchungaji, sikuwahi kugundua kama yule mchungaji alikuwa na bastora. Sikuwahi kuligundua kabisa hilo hata siku moja. Yaani sikuwahi. Mara papo mchungaji yani siku ya kwanza kumuona mchungaji amekasirika, yani anaongea mpaka mapovu yani. Umeona? Baadaye akaja akaichomoa ile bastora. Kuchomoa ile bastora akaninyoshea. Naomba uniambie ukweli. Yaani usiponiambia ukweli basi leo maisha yako yanaishia hapa hapa. Mara kakaka akaikoki na kuhesabia 1 mpaka 5. Ukishindwa kuniambia ukweli basi leo maisha yako yameishia hapa. Basi akiwa bado anaendelea kuinyosha. Yaani sasa wakati huo nimeshatetemeka, nimeshajikojolea, yani mpaka shida, yani mpaka kero. Yani hapa nilipo, yani natetemeka miguu, yani kama vile haikanyagi chini, yani inadunda dunda. Ambia mimi mchungaji, kwa kweli mimi nibidi tu niseme ukweli, kama nitapigwa chuma nipigwe chuma. Nikamwambia mzee, mimi kiukweli zaidi mimi sijafanya chochote kile. Mshahidi ambao anaweza akakupa ukweli zaidi na kudhibitisha ni mke wako, si huyu hapa. Kwa nini mimi unikandamize mimi mwenyewe? Wakati huo alikuja na mke wake aongee, wala yani mke wake alikuwa aongee chochote kile. Umeona? Basi nikamwambia mke wako si huyu hapa, unaweza ukamuuliza. Kaniambiaje? Mimi mke wangu nishamuoja, ameniambia kwamba ametokea humu. Na mimi nikamwambia mimi sijatokea humu. Nikamwambia kwani mama mchungaji, mbona unataka kuniua bure, unataka kunisababishia kifo? Mimi nikatembea na wewe lini? Mimi nikaanza kuzungumza na wewe lini? Kwanza ninaanzaje kukutongoza? Naanzia wapi? Ambia mimi mwenyewe mume wangu nashangaa anakuja ananifuata mbio mbio, ananiambia kwa nini nitembea na wewe? Nikamwambia we nyamaza, usiongee kitu chochote. Kwanza zamu yako haijafika. Naomba kwanza naongea na Sinya, baadaye nikitoka kwa Sinya ndio nitakuja kwako. Basi mimi nikabidi nijitetee, nikabidi nisimamie msimamo, kwa sababu pale ningebadilika badilika pale ningejifikiria kwamba nibadilishe mada, mara nilikataa, mara nikubali. Kwa hiyo sina msimamo. Ikabidi bana mimi nikameza bomu bana, chochote ninachokuwa kama kama huyu mzee atanipiga risasi basi sawa, acha nipige, lakini wacha nisimamie msimamo wangu ule wa uongo kama ukweli. Umeona? Basi mimi nikawa nimesimamia mimi huyu kwa asubuhi hajafika humu, na huyu mama hana mazoea ya kuja humu ndani kwangu. Umeona? Basi akawa amesalasala pale, mimi nakupiga kweli dogo. Ishafika 3. Anafika pale mara akaanza kuhesabu 4.
Akaanza kuhesabu sekunde. Yule mwanamke akaona sijui anamjua mume wake vizuri, roho yake alionayo akikasirika. Mara nishangaa tu yule mwanamke anaruka tu, alivyoruka yule mwanamke akaja akasimama mbele yangu. Akaniambia, sasa naona unataka kufika mbali. Kwa hiyo watu wote hao, watu wote hao ambao wamepita kwenye mikono yako na nini, si hakuja kutokea kitu kama hichi, imekuwa vipi? Au mmekosana? Labda kama mmekosana kwenye kazi zenu hizo, mnaona labda mnaona mvurugane kwa namna hiyo nyi wenyewe, sawa, mmalizane nyi wenyewe, lakini kama ni kwa mmevurugana kwa ajili yangu mimi, hicho kitu hakitawezekana. Mimi huyu mtoto sijafanya naye chochote kile. Kwanza auoni kwamba huu ni udhalilishaji? Yaani mume wangu kabisa umeamua kunidhalilisha kabisa, na mimi nikatembee na huu uchafu. Huu uchafu kabisa naanzia wapi kutembea na huu uchafu? Huoni kabisa ni udhalilishaji. Hivi mimi kabisa nikatembee. Basi yule mwanamke akaongea ongea sana pale, akaongea ongea sana. Ule mzee bana akaikoki mara ya pili. Alipoikoki akainyosha, yule mama akamwambia kwamba kama unataka umpige yule kijana, basi hakikisha uniipige naanzia kwangu na ndio imfikie kwake. Tofauti na hapo basi utakuwa umenipoteza mimi na huyu kijana, ili afya labda sije kuonekana mimi ndio nimemletea matatizo, basi tuue wote. Tuue wote. Lakini mimi sipo tayari nimuone kijana wa watu anapotea kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya uongo. Mimi sijafanya. Kwa mtu ambaye ana akili sawa, umekuja umeniona mimi natokea humo na umekuja umeniuliza, nimekataa. Au ungekuwa na wasiwasi kwa sababu kuniuliza, kwa sababu wewe ni mtu mzima, inawezekana labda kuniuliza ungeona kwamba kama vile napoteza muda. Ungekaa wewe kama wewe mwenye akili ukalipeleleza kwamba huyu mtu mbona nimemleta hapa kwangu, lakini mbona sasa hivi ana mahusiano na mke wangu 1 2 3. Ungeweza hata kutushika kwa urahisi sana, lakini kwa forgery unazofanya wewe kuforce kwamba uambie ukweli kwa lazima ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Na ukimuua kijana ukaniacha mimi, elewa kabisa hata wewe naye maisha duniani au maisha ya uraiani yatakuwa yameishia hapo. Umeona? Mimi nitakutibulia issue zako zote kama ukimuua kijana. Huyu kijana hana hatia yoyote wala nini. Basi baada ya kumwambia vile mchungaji akawa ameshusha mkono. Sasa ameshusha mkono akarudisha bastola yake, baadaye akatoka nje. Akaondoka, akuongea na mtu yoyote wala nini. Sasa baadaye na yule mama alitoka nje. Sasa baada ya kutoka nje, mimi naye nikatoka nje. Baadaye yule mama akanifuata, nienda nikakaa kwenye mti fulani hivi ulikuwepo pale, nikakaa nikasikiliza, nawaza sana. Nawaza sana huyu mwanamke, nilijua kabisa kwamba huyu mwanamke baadaye haya matatizo yatakuja jitokeze hapa. Na aliahidi kwamba kunisaidia, sawa amenisaidia, lakini mbona sasa hata nilichokuwa nakifanya hapa sikioni malipo yenyewe, hakuna malipo yenyewe ambayo nimetumia tofauti na hapo. Nikamwambia sasa mama, aliponifuata akaniambia, mama, mimi sikiliza nikwambie, mimi hapa tayari umeshaniharibia, na hapa usitegemee kwamba mimi ninaweza nikaishi hapa. Yaani hapa hata leo mimi hapa silali hapa, mimi natakiwa niondoke hapa. Akaambia hamna, usiondoke, mimi nitakulinda na nini. Nikamwambia wewe utanilindaje? Wewe una kipi cha kunilinda mimi? Kwa sababu yani wewe unataka niendelee kukaa hapa ni matatizo tu utaniletea. Hebu angalia mume wako amefika ngazi zipi? Angalia stage aliyofika mpaka sehemu ya kushikiana bastola. Hiyo ni hatua mbaya sana. Hiyo ni kutaka kunipoteza mimi. Mimi cha msingi kilichopo basi naomba tu mimi nirudi nyumbani nikaendelee na maisha yangu mengine binafsi. Na mimi sitokaa kuendelea na hapa, na leo mimi sitalala hapa. Basi mimi nikaingia zangu ndani, nikainuka, nikaona kama vile mimi ananizengua, nikaenda ndani nikapanga nguo zangu fresh nini, nikachukua maji, nikaenda bafuni nikaoga, nikajipaka mafuta. Basi mimi nikaondoka kwa sababu kidogo nilikuwa na vihela hela, sababu nilikuwa nikifanya kazi nilikuwa kidogo napata pesa, kwa sababu mimi nilikuwa situmii hela, sababu nilikuwa sina matumizi yoyote. Nikitaka kwenda center na nini, nikitaka kwenda wapi, mchungaji alikuwa ananipa 10,000, 20,000, 30. Kwa hiyo nilikuwa sina matumizi. Alafu pia kwenye upande wa starehe nilishaachana nazo. Kwa hiyo hata soda nilikuwa najikuta muda mwingi nakunywa soda za kununuliwa, siwezi kutoa hela yangu kanunua soda. Kwa hiyo nilivyoenda kuangalia ile akiba ambayo nilikuwa naweka, kwa sababu zile hela nilikuwa naweka 10,000, naweka 5,000, 2,000, 1,000. Kwa hiyo nilikuwa naweka weka, nilikuwa sina hesabu nayo. Alafu na mle nilipokuwa nalala kulikuwa hamna mtu mwingine aliyokuwa anafika. Basi nikaenda nikazimwaga zile hela kitandani, nikaanza kuhesabu, nikazihesabu zile hela, nikakuta iko 365,000. Umeona? Basi kwa 365,000 nikarudi.
Nikachukua zile hela nikaziweka kwenye 330,000 nikaziweka kwenye begi, 30,000 ndio nikaweka kwenye mfuko. Basi nikatoka, nilipotoka nikakuta yule mama amekaa pale nje anaosha vyombo. Akaambia, "Sinyo, umeamua kweli kuondoka hujaniamini mimi kwamba naweza nikakuwekea ulinzi?" Nikamwambia mimi siwezi nikakuamini wewe kwa sababu toka awali nadhani hata siku ile unaniingizia hiyo mada nilikwambia kabisa mtu alionisababishia matatizo na alioniharibia maisha mpaka sasa hivi unaona ninaishi maisha ya kutangatanga, sina ramani, sikueleweka wala kila kukicha kwangu afadhali ya jana, alikuwa ni mwanamke. Na nilijua kabisa, yani mimi kama mimi najijua kabisa ninapokuwa nimeingia kwenye mahusiano na mtu, kama huyo mtu hajaachana na boyfriend wake kwa sababu yangu mimi, basi huyo atakuwa na mume wake. Na hata kama atakuwa na ex friend wake, basi lazima yule mtu atakapoingia kwenye mahusiano naye, basi lazima yule mtu atanifuatilia. Mimi mwenyewe mpaka nashindwa kujijua kwamba mimi ni mtu wa design gani. Kwa hiyo nadhani umepata picha ya kile kitu ambacho mimi siku ile nimekwambia kwamba wanawake walishanirudisha nyuma sana, na wanawake walishanifanyia vitu vya ajabu sana. Nishakaa nikafikiria sana kuhusu wanawake. Mwanamke ni mtu ambaye sio mtu mzuri katika maisha yangu. Ndio maana nikakwambia kwamba ifika sehemu nadhani wewe tumejuana, nadhani huu sasa ni mwezi wa 8 unakaribia mwezi wa 9, hujawahi kuona hata nina mpenzi wala hata kunikuta mimi ninazungumza na mwanamke. Mimi niko busy na mambo yangu, nafanya habari zangu, kwa sababu najua kabisa nilishapoteza muda wangu wapi na mtu na adui mkubwa katika maisha yangu ni nani. Kwa hiyo nilijitahidi sana kubalance, lakini wewe katika maelezo niliyokuwa nakupatia, yani haukutaka kunisikiliza, isipokuwa tu wewe ulitaka kutimiza haja zako na kuniachia mimi matatizo. Mimi nakushukuru sana kwa yote. Mimi ninaondoka hapa, Mungu akijali utakuja kuonana ili mradi mawasiliano yapo. Mimi nikamwambia hivyo hivyo, akaniambia una nauli? Nikamwambia mimi nauli nayo una shilingi ngapi? Nikamwambia na 35,000 hii hapa, 35,000. Sasa 35,000 na muda wote umekaa hapa, umefanyeje na vitu vyote umefanya haya mashamba? Maana nilikuwa nimepanda bustani ya mchicha, alafu pia nilikuwa nimeshalima na mahindi, nimeshamalizana na nanili na kupalilia. Kwa hiyo akaniambia sasa vitu vyote hivyo na viacha. Nikamwambia mama, hasara roho, hivyo vitu vinapatikana tu, kwa sababu mimi leo ningepigwa chuma, kwani hivyo vitu nani angekuwa na viwaza? Au nani angekuwa anafikiria kwamba mimi nilikuwa na vitu? Napigwa chuma na anazikwa hata pasipo hata kujulikana, ndugu zangu wasingejua mimi nilipo. Wacha tu mimi niende. Basi akaniambia ngoja kwa vile umeamua kula hasara wewe mwenyewe umeogopa, lakini mimi bado hapo ungeendelea kuishi na mimi, ungekula maisha tena ungepata vingi vingi vikubwa zaidi, kwa sababu mimi mume wangu ananisikiliza mimi. Yaani akiniharibia mimi, ameharibu maisha yake. Kwa hiyo lazima nisikilize mimi, na uwezo kuwa na, yani, na usingekuwa na wasiwasi wowote, bado ungeendelea na kazi zenu, bado mngeendelea kufanya. Kwa nini usikae? Mimi nikamwambia mimi hapa siwezi kukaa. Siwezi kushikiwa, siwezi nikanyoshewa bomba alafu bado niendelee kukaa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kamuuliza hivyo unaijua bastola lakini unajua risasi? Nadhani huwa unaangaliaga tu kwenye video picha na nini, au unasikiliza simulizi kwamba ukapigwa na nini, unaona picha, lakini kitokea kama wewe mimi naweza nikapigwa hapa ikatokea huko. Sasa je, imepita na vingapi huko tumboni? Mimi kwa kweli mimi naondoka, sema basi sawa, kwa vile umeamua, lakini jitahidi sana namba yangu usije ukaipoteza hata siku moja. Jitahidi sana tuwasiliane mara kwa mara. Nikamwambia kwani unaenda wapi? Nikamwambia mimi narudi zangu nyumbani Kiagata, naenda kuishi kwa bibi, sababu wazazi wangu baba na mama wako Mwanza wanahangaika na maisha yao hapa na pale. Kwa hiyo mimi nikaona bora nirudi kwa maisha ambayo mimi nimeshaendelea, nimeshaishi na mpaka sasa hivi jinsi nilivyo. Na muda niliopoteza, mimi naamini kwamba ipo siku moja nitakuja kupata hela kupitia kilimo. Kwa hiyo ndio maana mimi naenda kijijini nikapambane na kilimo. Najua mwisho wa siku nitakuja kutoboa tu. Kwa hiyo ninapoenda mimi siendi sehemu yoyote, siendi mjini, siendi wapi. Mimi naenda nyumbani kwetu Kiagata kwa bibi, ndio ninapoenda mimi. Akaniambia haya. Nikasema basi sawa, sasa hebu ngoja nikupe nauli. Nikasema basi sawa, hamna shida yoyote. Kuingia akaingia ndani. Alipoingia ndani akaja na furushi la hela amelishikilia kabisa, yani alitoka nalo ameshikilia hela. Akaniambia hii hapa ni 500,000, itakusaidia matumizi kwa muda huu ambao utakuwa umefika. Najua utamefika kule, maandalizi uanze kuandaa shamba na nini, ujiweke vibarua vya kurekebishia shamba. Kwa hiyo lazima na we mwenyewe hauna vyanzo vyovyote vile vya kuingiza hela wakati huo.
Hii itafanya kukusogeza, na ujitahidi sana namba yangu usije ukipoteza, ili utakapokuwa na shida basi unaweza kunipigia simu, mimi nitakuwa nakusaidia kwa lolote lile ambalo wewe utakuwa unahitaji, kama ni hela, kama ni nini, chochote kile ambacho unahitaji, mimi nipo tayari kukusaidia. Basi mimi nikaona hamna shida yoyote, mimi wacha niondoke. Akaambia sasa usiende kwa mguu, ngoja nimpigie boda aje kusindikiza. Basi akampigia boda, boda akaja akanichukua. Nilipofika pale nikaona nisubirie gari hapa pana hata hamna. Nikamuuliza boda, kwani hapa na Mugumu shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 15,000. Nikamwambia 15,000, akasema basi poa, nipeleke Mugumu. Basi nikafika Mugumu pale, nilifika kama ishara ya saa 6 hivi, nikakuta kuna kosta ziko pale ambazo zinaelekea Kiagata. Basi nikapanda kosta moja kwa moja nikaelekea Kiagata. Basi nilipofika Kiagata, maisha mengine yakaendelea.